Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa. Leo ni siku nyingine tena tunaungana katika studio zetu kwenda kutazama kipindi cha Uwahabi Mtandaoni, naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwenda kuungana naye hivi punde ili aende akatujuze kunako suala zima ambalo linaloendelea katika mitandao kunako genge hili la mawahabi au masalafi uchwara. Na kama ilivyo kawaida, tutakwenda kutazama namna ambavyo wimbi kubwa la genge hili la masalafi uchwara aka mawahabi wakiondoka katika jopu hilo la usalafi uchwara na kuelekea katika watu wa Sunnah wal Jamaa, kwa maana al-Ashaira pamoja na Sufia. Maana yake watu wengi ambao wametoka katika wahabi wanaelekea katika watu wa Sunnah wal Jamaa. Na wewe hapo ulipo, tumia nafasi kwamba hii ya kukutoa katika genge hili la usalafi uchwara aka mawahabi ili uweze kuwa mtu safi na mtu bora kabisa ambaye unafuata mienendo ya salafu salehi ambao wao ni salafi wa kweli kabisa, na kuachana hawa janja janja aka mawahabi. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuungana rasmi kwenda kutazama sala hili kwa ufasaha wake wa hali ya juu mno. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuwaweka sawa masalafi uchwara.
Naam. Nishati bora kabisa na tena yenye hali ya namna yake ya kuwaweka sawa salafi uchwara aka mawahabi. Kuna jambo ambalo Dr. Saidna Sheikh Al-Ghazali ni mtandao katika mitandao, na bahati mbaya zaidi kuna kipimo chepesi mno cha kuwabaini hawa masalafi uchwara aka mawahabi.
Sawa. Masalafi uchwara mawahabi. Taib.
Kitu akiwa kijui lugha yake nyepesi sana ni uongo. Sasa tulizungumza bwana mkubwa bwana Sheikh huyu Ayman Sus, namna ambavyo yeye alivyoachana na usalafi uchwara na aka mawahabi.
Sah. Uchwara. Wahabi. Sah.
Na kwa bahati nzuri sana wakatokeza mmoja katika salafi uchwara au wahovyo hovyo, yeye akaja akasema kwamba huyu hakuwa salafi na hauna vithibitisho vyote vinavyothibitisha kwamba huyu alikuwa ni salafi.
Wahovyo hovyo. Sah.
Sasa mimi
Sasa swali moja kwanza kwa huyo salafi uchwara. Je, yeye pale ana certificate inaonyesha kwamba kwa certificate hii ndio inaonyesha huyu ni salafi uchwara?
ili inabidi tujibu yeye sasa kwa namna moja ama nyingine, inabidi tujibu yeye kwamba hii certificate yake anayo na thibitisha kwamba mimi ni salafi uchwara, jibu analo yeye na atakuja kusema labda kwa namna yake.
Uchwara.
Lakini ningependa vizuri kwamba jamii ifahamu kwamba mawahabi wakiwa wajui kitu, wao lugha yao ni uongo, ni uongo, ni muongo.
Sah. Kusema hiki ni uongo au huyu ni muongo kwa kutojua kitu.
Sasa kitu sasa mimi ningependa vizuri tukajue uhalisia halisi wa namna gani huyu bwana Ayman Susi ye ni kweli kabisa amefundishwa na kuelewa katika misingi ya kiwahabi uchwara, ili tupate kujua, ili wewe ugonge nyundo.
Sah. Sah. Ili ukimsikia mtu anasema Ayman Assus hakuwahi kuwa salafi, ni mtu muongo, kadhalilika.
Salafi.
Sasa ubaini kabisa huyu anayesema maneno haya yeye ndiye muongo na anadhalilishwa na walimu waliomfundisha Ayman Sus.
Muongo bwana Ayman Susi. Basi mimi nashaka kupoteza wakati, nadhani twende tukaitazame clip yetu hii na kisha baada ya hapo tutaungana sasa kuanza kugonga nyundo kila palipo stahili kugongelea nyundo, lakini pia palipo na nyama basi litiwe nyama kweli kweli, kila kitu kae mahala pake.
Sah. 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 Pake.
Basi tukamsikilize bwana mkubwa huyu na kisha tukapate la kuzungumza.
Tayib.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، فقد أرسل إلي أكثر من واحد من الإخوة تسجيلا مصورا وكلاما لأخينا الشيخ أيمن الصوص.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Huyu mwamba ambaye yeye ni Sheikh Samir Murad. Huyu bwana anasema nimetumiwa video za picha lakini na sauti Ya ndugu yetu Ayman Asusi.
Sus.
Msikilize vizuri, huyu bwana anasema ametumiwa video tena pamoja na sauti ya Sheikh Ayman Asusi.
Sus.
Twende sambamba.
يذكر فيه بعض الأمور التي سأعلق عليها. يقول بعض الإخوة الذين أرسلوا إلي أنه يعني يطلبون أنه نصيحة لأيمن، وقد كان مقربا وتلميذا لدينا، وأبوه كذلك مقرب.
Tayib. Anasema ya kwamba hizi klipu ambazo alizotumiwa katumiwa na watu tofauti tofauti, wakimtaka yeye ampe nasaha Sheikh Ayman Asusi, kwa sababu Ayman Asusi alikuwa ni mwanafunzi wao na hata baba yake ni mtu anayetambulika sana kwao hawa masalafi uchwara.
Asus. Uchwara.
Sikiliza kilichoendelea, ye ni nani na kwa nini amsemee aambiwe yeye amnasihi Ayman Asusi?
Asus.
Twende sambamba, sikiliza maneno haya.
فأقول بلى، الشيخ أيمن كان تلميذا عندي، لكن قبل 4 سنوات قبل كورونا بسنتين كورونا انقطع عنا، ثم صار يدرس وحده حتى انتقل إلى ما انتقل إليه من الأشعرية والتصوف.
Tayib. Huyu mwamba anasema ya kwamba Sheikh Ayman Asus yeye alikuwa ni mwanafunzi wangu. Hili ni gwiji la Kiwahabi, yani salafi uchwara.
Uchwara
Anasema ya kwamba Sheikh Ayman Asus alikuwa ni mwanafunzi wangu, na anasema kasoma kwangu, nimemsomesha miaka 4, lakini baada ya hapo akaacha darsa hilo, akawa anasoma vitabu akifanya mukarana baina ya masalafi uchwara na baina ya masalafu salih wa kweli.
wake. Minne.
Anafanya mukarana baina ya vitabu vya masalafi uchwara na vitabu vya masalafi wa kweli.
Uchwara.
Alipoacha hiyo miaka 4 na akiwa anafanya mukarana baina ya vitabu vinne, fantakala ila mantakala ilaihi, shekhe wake ambaye ni salafi uchwara anasema akaacha Ayman Susi kutoka katika usalafi uchwara, akahamia huko alipohamia. Tena akasema kabisa katika al-Ashaira as-Sufia, dhahiri kabisa amesema huyu ni mwalimu wa Sheikh Ayman As-Susi ambaye amemfundisha usalafi uchwara.
Asus. Uchwara.
Ayman Susi baada ya miaka 4 ya kusoma kwa shekhe huyu ambaye ni salafi uchwara, akaanza kufanya mukarana baina ya masalafi uchwara na masalafi as-salihi, akabaini salafu uchwara na masalafu salihi ni watu wawili tofauti.
Uchwara. Saleh. Tofauti.
Akaamua kuachana na usalafi uchwara kwa ushuhuda anaoutoa mwalimu wake salafi uchwara katika hali za namna hii. Leo apatikane mtu yuko porini huko, hajui hata dunia inakwendaje, hajui hata mawimbi ya dunia yanakwendaje, anakuja anakudanganyeni kwa uongo mwepesi kabisa ya kwamba huyu ni mwongo, hakuwahi kuwa salafi, hakuwahi kuwa salafi. Mwenyewe mwalimu wake alomfundisha salafi uchwara anasema alikuwa salafi uchwara, akahama kutoka katika usalafi uchwara kuhamia katika al-Ashaira as-Sufia.
Anasema shaira.
Wewe unakuja unadanganywa kiwepesi, hakuwahi kuwa salafi, huyu mwongo mwongo, tena kwa kumweka nani bandage katika macho hivi, eti uongo. Yaani masalafi uchwara hawa ni watu waongo, sijawahi kuona duniani. Ye kitu akiwa hajui, lugha yake ni ndogo tu, uongo basi.
Ni lugha nyepesi.
Yaani wewe ukitaka kumpima salafi uchwara kujua kama anajua au hajui, ni hapo. Yaani akimwona mtu ambaye hajui hata nyendo zake, huyo mtu yukoje, yeye lugha yake ndogo tu, uongo, mwongo, mwongo, mwongo. Na kwa sababu pia wamewajenga hivyo wahuni wenzao, wakishaambiwa maneno ya namna na wewe yanaamini bila kufanya tafiti, anaamini anakubali tu.
Nini hivyo hivyo.
Yaani anajiendeendea kama mang'ombe hivi, anapelekwa pelekwa, anakwenda tu.
Ni hatari sana.
Ni majitu, yani sijawahi kuona majitu majinga na mapumbavu duniani kama haya masalafi uchwara. Yani anakwenda kwenda tu ovyo ovyo tu. Yani ninadanganywa na leo ninadanganyika.
Ila kudanganyika.
Lilidanganywa Yusufu Diwani atakimbia studio na lenye linadanganyika eti linaamini hivyo.
Linadanganywa. Yusuf Diwani hajui kusoma, eti na lenyewe linadanganyika.
Hajui.
Yani wallahi ni mtihani mkubwa kabisa. Majitu majinga sijawahi kuona kama haya. Sasa mwalimu mwenyewe anathibitisha Ayman Asuswi alikuwa ni katika masalafi uchwara, akaacha usalafi uchwara baada ya mwaka wa 4 kuwa anafundishwa na shekh wake huyu ambaye anaitwa Sheikh Samir Murad.
Anathibitisha uchwara. Murad.
Kaweka wazi maneno haya. Hivi nani hapa aliumbuka na nani ambaye anaonekana kuingia katika uongo na ulaghai wa dini? Ni nani?
Masalafi uchwara.
Ni Yusuf Diwani au ni hao masalafi uchwara ambaye alikuwa anasema huyu hakuwahi kuwa salafi?
Masalafi uchwara.
Wala watu ni hatari sana.
Unajua lazima tufahamishe kwamba jamii, kwa mashekhe, katika kitu ambacho unaweza kukipata na kukibaini ni kwamba hawa salafi uchwara aka mawahabi hawa, wao wanaweza kukiona kitu kigeni kwao, lakini hawana tafiti ya kubaini kwanza kujua hichi kitu kigeni kilichokiona undani wake ukoje.
Sah. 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 Ni nini? Sahih.
Lugha nyepesi sana, uongo hakipo. Ukioneshwa kipo utasemaje?
Utadhalilika.
Aya, unasema uongo, ikiwa kweli huoni kama unadhalilika? Hauoni kama maneno yako sasa yale ya kusema kwamba uongo ndio unakuwa uongo na kurudia tena wewe wenyewe.
Wewe mwenyewe.
Sasa hii ni kanuni yao, taratibu zao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka pia niwaambie ndugu zangu, mawahabi hawana utaratibu wa kuwa wanafuatilia kitu kwa kina. Wakiona tu kwa juu juu, wakichukua vile vile kilivyo tayari wanakuacha katika jamii. Hii ni hatari.
Tena nimewahi kusikia kuna ndugu yangu yuko South Africa, yeye mara nyingi sana hupenda sana kusikiliza hizo klipu za hao wahuni na kuniambia Sheikh bana, hapa wameongea kadha. Kwa sababu mimi sizifuatilii, kwa sababu sina sababu ya kufuatilia watu wenye akili ndogo kupindukia mipaka. Sina sababu ya kufuatilia watu wenye akili ndogo kupindukia mipaka.
Ambao ndogo
Hakuna watu wenye akili ndogo duniani kama masalafi uchwara. Yule bana ananiambia Sheikh, yani miongoni mwa upumbavu ambao anazungumza, eti mtu anazungumza yale maneno ya wana wa vioni ambayo wanaosema ya kwamba tafsiri ya zile ayatu mutashabiha, wamekubaliana zile aya ziachwe kama zilivyo, yani qiraatuha, kusomwa kwake hizo aya, tafsiruha, ndiyo tafsiri yake.
Zilivyo yenyewe.
Sikiza hii lugha, anakuja mtu anasema maana, yani ukisikia kusoma kwake ndiyo tafsiri yake, maana yake ni kwamba tunasoma alafu tuna tafsiri bila kuzidisha kitu. Ndio maneno hayo kweli. Ukisikia lugha hiyo maana yake ndio hiyo, si akili ndogo hii.
Akili ndogo sana.
Ukishasikia kusoma kwake ndiyo tafsiri yake, maana yake unavyosoma ndio tayari umesha aiwa.
Tafsiri yake makini inabaki vile vile, yani umesha tafsiri kabisa.
Sasa linakuja linawadanganya watu, maana kitu tunaweka pale vile vile bila kuongeza chochote. Hivi hawa wanavyuoni walishindwa kusema kwamba qiraatuha, sawa, kusoma kwake ka tafsiriha. Ikiingia kafu litashbihi afadhali ingesema hivyo, lakini qiraatuha tafsiruha, kusoma kwake ndiyo tafsiri yake.
Ndo tafsiri yenyewe.
Maana yake yanaposomwa yale maneno yanabaki hivyo hivyo namna yalivyo bila kuleta nini tafsiri.
Yanabaki vile vile alivyo.
Sasa majitu yana akili ndogo, hata ya kuku ina afadhali, eti anakuja kusema kwamba hapa kuna jamani, hebu amkeni. Lengo la msingi ni kuwatoa watu katika usalafi wa kweli na kuwapeleka katika usalafi uchwara, kwa sababu masalafi wa kweli wao wanasema tafsiri ya hizo aya na hizo hadithi za mutashabiha, yani vile zilivyokuja ndio tafsiri, yani inavyosomwa ndivyo tafsiri yake.
Hadithi vile zilivyo.
Yani ukisoma manake ndio umetafsiri.
Ndo shamaliza yani.
Aiwa. Anakuja salafi uchwara anasema a, sio ukisoma kwa maana umetafsiri. Anakuja salafi uchwara anasema ukisoma lazima utafsiri.
Na utafsiri
Wewe unamfuata salafi gani sasa?
salafi, huo salafi wa ovyo ovyo.
Salafi wa ovyo ovyo tu huyu. Kwa hiyo inshallah lazima tuwe makini ndugu zangu, na sisi upumbavu wao wala ututoi sisi kwenye reli mzee.
Kwenye njia.
Sisi tunapiga nondo kama kawaida, sisi tunagonga pale kwenye mshono.
Basi.
Sisi tuna haja ya kuanza kupambana na wajinga wajinga hawa. Sisi tunaenda kule katika chimbuko lenyewe la huo usalafi uchwara.
Yep. Usalafi uchwara.
Ndio maana wanatapatapa, wanahangaika, madarasa yamekuwa mengi, mihadhara imekuwa mingi hapo, yani mtahangaika sana sana na mtapata tabu sana ndugu zangu.
Katika kitu ambacho Sheikh labda tujaribu kuwakumbusha kwamba kwa sasa lazima mfahamu kwamba hatuna nafasi yoyote ya kukaa tutawajibu watu ambao hawajakizi vigezo na masharti.
Sah. Sah. Sahih. Tayib.
Kwa hivyo mwelewe kwamba pigeni porojo, pigeni makelele, hayatatutoa katika malengo ya kipindi chetu. Sisi tutaangalia wale ambao wapo ndani kindakindaki cha huo Uwahabi na kilichofanya wao wakaondoka katika huo uwahabi au salafi uchwara. Tutadili nao hao kwa sababu hao wana maarifa makubwa mpaka kufikia kuwemo ndani ya jengo hilo na kutoka katika lile jengo kwenda katika jengo sahihi. Maana yake kwamba hawa wana akili kubwa kuliko nyinyi.
Kuliko nyinyi.
Hawa ndio tutakaodili nao sisi. Kwa hivyo tuna wenye akili kubwa, watu wenye akili kubwa,
Sahihi, kwa sababu sisi pia ni watu tuna akili kubwa. Kwa hiyo ukiwa na akili kubwa alafu kaa unashughulika na mtu mwenye akili ndogo, ni kupoteza muda, ni matumizi mabaya ya muda wako.
ni akili ndogo, mabaya muda wako. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kupoteza muda bila sababu za msingi.
Za msingi.
Tunakwenda sasa kuangalia hili wimbi la wimbi ambalo linaendelea kila siku kucha, masalafi uchwara waachana na usalafi uchwara, wanakwenda kuwafuata masalafi swaleh, kwa maana masalafi wa kweli kila ukicha.
Sah.
Twende tukamsikize bwana mkubwa huyu, kuna kitu kikubwa sana tutajipata kujifunza na utajijua namna ambavyo nondo zitakavyokuwa zikigongwa na kushindiliwa na nyama ikiendelea kutiwa hatua kwa hatua. Tumsikize bwana mkubwa huyu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني وأحبابي في الله، إخواني وأحبابي في الله، هتكلم معاكم النهاردة عن موضوع مهم جدا جدا، وهو الفرق بين السلفي والوهابي.
Taib. Mwamba ambaye yeye alikuwa katika usalafi uchwara takriban miaka 20, kisha akachunguza, akafuatilia, akabaini madudu na makorokocho mengi sana ambayo hayaendani kabisa na dini tukufu ya Kiislamu.
Mengi Islam.
Akaamua kudisapia, akaachana na usalafi uchwara. Mwingine huyo kakimbia huko tena, mwamba huyu mwana wa chuoni, na leo anasema nitakuleteeni darsa muhimu sana ambayo itakuja kuwafanya mfahamu baina ya mawahabi wanaojiita masalafi na baina ya salafu salihi wa kweli.
Salafi.
Msikilize mwamba huyu. Na je, hili jina la mawahabi lilitokana na nini?
Na nini?
Na je, hili jina la usalafi uchwara wamejipachika kwa sababu ya kuogopa au kukimbia nini?
Nini?
Twende sambamba. Huyu mwamba alikuwemo katika huo uwahabi uchwara, yani usalafi uchwara, na akaona hayo, na katika wale ambao walikuwa wanatengeneza mipango hiyo, lakini kadhalika akaona hii huku ni kutafuta moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoka kauli zake al-Ashaira.
Uchwara.
Safi kabisa.
Mambo safi kabisa.
Sikiliza maneno haya
لأن في فارق جوهري وكبير بين الذي هو على منهج السلف رحمة الله عليهم، المتبع لطريقة السلف ومنهج السلف وعقيدة السلف، المتأسي بالسلف الصالح رحمة الله عليهم من
Mwamba anasema kwa sababu hapa nataka niweke wazi ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha, ni kina nani wale ambao wanaojinasibisha na kufata njia na nyendo za wale salafu salihi, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, lakini kadhalika na baina ya wale ambao wanaodai wao ni masalafi aka mawahabi wa kawaida aka uchwara, katika hali za namna hiyo.
Huwa taala. Salaf. Mawahabi.
Hapa sasa naamini sasa ndio ule upupu tunaumwaga mtaani huko, kila mtu unamuwasha katika mawahabi hawa masalafi uchwara, kila mmoja anajikuna tu mzee.
Mzee, la ukiwasha ule palakuwa pakaliki sasa kinachotokea huko mtaani.
Aiwa, hatari, kila kinachowapa tabu huko. Aiwa.
Haya, tuendelee kusikiza nondo hizi.
الصحابة والتابعين وأتباع التابعين. في فارق بين هذا الذي هو على منهج السلف وبين الوهابي
Taib. Anasema na hasa katika wale ambao wanaofuata sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na kadhalika wanaofuata tabi'i na wanaofuata tabi'i tabi'in, lakini kadhalika na walio katika manhaji iliyo sawasawa, tofauti na hawa mawahabi wa kawaida wanaodai ya kwamba wao ni masalafi.
Sallallahu alayhi wasallam. Masalaf.
Twende vizuri ndugu yangu, upate kujua nini tofauti baina ya wale watu wanaofuata salafu swalihi na tofauti baina ya hawa masalafi uchwara wanaodai ya kwamba wao wanafata salafu.
Salaf.
Twende sambamba usikilize maneno haya, angalia tofauti hizi.
الذي هو منتمي فكريا وعقديا لطريقة الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمة الله عليه
Taib, lakini anasema hawa ni wale ambao Mawahabi au masalafi uchwara ni wale ambao walioshikilia aqida na njia na taratibu za Sheikh Muhammad Abdul Wahabi. Yani wao wameshika njia hiyo, njia ya Muhammad Abdul Wahabi na njia ambayo waliopita salafu salih katika karne tatu ni njia mbili tofauti kabisa.
Hiyo. Tofauti.
Sasa huyu mwamba anataka ujue tofauti baina ya wanaodai ya kwamba wao ni masalafi, lakini kadhalika njia yao ni kwa Muhammad Abdul Wahabi na wale ambao masalafi wa kweli.
Salaf.
Tofauti yao utaibaini kwa namna gani? Twende sambamba ndugu yangu, ufahamu vitu vikubwa biidhnillah. Naam.
وطبعا قلت لكم قبل كده كتير، وإن شاء الله هعمل لكم حلقة يا رب يكون في أقرب وقت عن كلمة الوهابية، لأن إخواننا من الوهابية اللي هم بقوا بيسموا نفسهم سلفيين، يعني هم أصلا وهابية ليسوا سلفيين،
Tayeb. Mwamba anasema, na hapa nataka nikubainishieni mwanzo kabla sijaingia katika nafsi almaudhu. Nikubainishieni mwanzo hili neno la mawahabi ni neno ambalo limetoka wapi? Kwa sababu hawa wanajinasibisha, mwamba anasema kwa sababu hawa wanajinasibisha ya kwamba wao ni masalafi, lakini anasema kiuhakika hawajawahi hata sekunde moja kuwa masalafi.
Masalaf. Salaf.
Hao ni mawahabi wa kawaida.
Mawahabi.
Yaani ukimwona anakwambia mimi ni salafia, mwamba akatoka humo, anasema hawajawahi hata siku moja kuwa masalafi, hata sekunde moja kuwa masalafi.
Masalaf. Masalaf.
Hawa ni mawahabi wa kawaida kabisa.
Wahabi tu.
Twende sambamba.
ليسوا على منهج السلف ولا على طريقة السلف
Anasema wala wao si katika manhaji salaf na wala hawapo katika njia ya salafu salih, hawapo kabisa, hawamo, wanajichomeka chomeka na kujitiatia, hamo. Twende sambamba.
ولا على عقيدة السلف، ولكنهم على منهج وعقيدة الشيخ محمد بن عبد الوهاب وجماعته.
Tayib, anasema na wala hawapo katika aqida waliokuwa nayo salafu salih.
Masalaf saleh.
Salafu salih wanasema aya zote na hadithi zile za maneno ambayo yana tashbihi hatuzitafsiri, tunaacha namna zilivyo au tunafanya tawili. Anakuja Wahabi anasema tuna tafsiri kidhahiria. Sasa huyo anafuata manhaju salaf.
Hivi alivyo. Hapana.
Ndio mwamba akasema hapa katika hali za namna hii ni watu wawili tofauti, hawafati aqida ya salafu salih.
Salafu saleh.
Salafu salih wana aqida nyingine na wahuni hawa mawahabi masalafi uchwara hawa wana aqida nyingine kabisa. Huyu ni salafi uchwara alikuwa ndani ya usalafi wenyewe, na sasa anatoka anamwaga siri zilizojazana katika huo usalafi uchwara.
Mstaafu.
الناس دول لما حد بيقول لهم انتوا وهابية بيغضبوا ويقولوا لا ده من التنابذ بالألقاب وإحنا ما اسمناش وهابية،
Tayib, anasema watu wakiwa wamekuwa katika hali ambayo ukimwita wewe ni muwahabi anakasirika na anachukia, anasema Mwenyezi Mungu anasema msitane majina mabaya. Yani anafanya kwamba uwahabi ni jina baya.
Eti jina mabaya.
Anasema katika hali za namna, ukimwambia wahabi mkubwa, sio tunaona hata sisi katika kipindi chetu ukiita mawahabi wanakasirika, eti sisi ni masalafia ahlu sunna. Ahlu sunna ni nyinyi, nyie mawahabi wa kawaida, wala katika ahlu sunna hammo kabisa kabisa, wala msitaki kujitiatia, hammo, hamjulikani, sunna haiwatambui nyinyi, ni wazushi wa kawaida kabisa.
Hammo. Hammo kabisa.
Twende sambamba.
وكلمة الوهابية دي من وضع الصوفية ومن وضع الدولة العثمانية، هذا كلام غير صحيح.
Tayeb. Mwamba anasema pia huwa wana tabia ya kusema ya kwamba haya maneno ya alwahabia ni neno ambalo wametungiwa na masufi au wametungiwa na Daulatul Uthmania. Mwamba anasema haya maneno si kweli. Wahabi mstaafu huyo aliyokadumu ndani ya uwahabi miaka 20 anasema haya maneno, na mara nyingi huwa wanasema hivyo kwa maana wahabi ni neno ambalo limetengenezwa na masufi kwa ajili ya kutukejeli.
Miaka 20.
الناس دول لما حد بيقول لهم انتوا وهابية بيغضبوا ويقولوا لا ده من التنابذ بالألقاب وإحنا ما اسمناش وهابية، وكلمة الوهابية دي من وضع الصوفية ومن وضع الدولة العثمانية، هذا كلام غير صحيح. الوهابية، شيوخ الوهابية القدماء الأوائل كانوا يسمون أنفسهم وهابية، وكانوا
Tayeb. Huyo mwamba anasema maneno haya kusema kwamba masufi ndio waliowaita mawahabi si sahihi. Anasema mashekhe wenyewe wa kiwahabi wa zamani ndio ambao walojiita wao wenyewe ni mawahabi.
Ni mawahabi.
Mashekhe wenyewe wa kiwahabi wa zamani ndio ambao walojiita wao wenyewe mawahabi, na wakati mwingine wakajiita ni mashekhe wanajidi.
Zamani. Mawahabi.
Naona kazi.
Kule alipopakataa Bwana Mtume Muhammad, Mtume alisimama anawaombea dua watu wa Sham na anawaombea dua watu wa Yaman.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasimama sahaba mmoja ana kipara, kanzu fupi, ndevu nyingi kabisa, akamwambia ya Rasulallah, tuombee na katika mji wetu wa Najidi.
Fupi.
Mtume akageuka sura yake akawaombea watu wa Sham, kawaombea watu wa Yemen. Akaona labda hajaniona, kamsogelea Mtume na Najidi tuombee. Mtume akasema a, siwezi kuombea dua katika eneo hilo la Najidi kwa sababu hapo ndipo patatokea fitna ambayo itakuja kuharibu Uislamu dunia nzima. Unaona balai? Sasa hawa ndio mashekhe wa Najidi, Muhammad Abdul Wahabi Najidi, na wametokea hapo Najidi, na ndio wanaojinasibu ya kwamba wao wapo katika manhaji.
Na Najidi.
Sasa wewe uogopi, hushtuki?
Kaingia
Sehemu alipopakataa Mtume pawe sehemu sahihi. Hawa watu wamekataliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio unafanya ndio njia sawa sawa, wewe hushtuki?
sallallahu alayhi wasallam. Ni hatari.
Haya, sikiliza maneno haya ehe.
وكانوا يسمون أنفسهم نجدية، وصنفوا كتبا كثيرة عنونوها بهذه العناوين: الوهابية والنجدية.
Taib, anasema na katika kudhihirisha hilo, hao mashekhe wa zamani wa Kiwahabi wametunga vitabu vingi sana, anwani zao wakieleza na anwani za vitabu hivyo, ikiwa wakieleza Uwahabi pamoja na Unajidi, wameeleza kwa ufasaha wenyewe, vitabu vimeandikwa na wao wenyewe mawahabi.
Najidi.
Alafu unasemaje kwamba hili neno umetengenezewa na mtu atasawufu? Uongo hao mabwana ndo zao, yaani kwa kumtengenezea mtu uongo alafu kumpandikizia mtu uongo.
Ndio shida yao hiyo.
Hawa watu ni namba moja. Kwa mfano, kuna wahuni wanasema kwamba Sheikh Yusuf Diwani anakataa uluullah. Wewe uliona wapi sisi tunakataa uluullah?
Hakuna.
Tunakataa tafsiri zenu za hovyo hovyo, ndicho tunachoikataa sisi, sio uluullah.
So
Na kuna Muislamu gani anaweza kukataa uluullah?
hakuna.
Tunakataa tafsiri zenu za hovyo hovyo za kipumbavu, ndio tunazozikataa sisi.
Ajabu ajabu.
Anakataa kwamba Mungu hayuko juu. Ukishasema hayuko, wewe hiyo tafsiri umeitoa wapi?
Juu gani?
Sahaba gani au miongoni mwa masalafu saleh ni yupi anasema maneno ya namna hii?
Hakuna.
Watu wahuni sana. Sasa anawadanganya watu kuwalaghai watu, Yusuf Diwani anakataa ulumullah. Nani kakwambia maneno haya? Ndiyo tabia ya hawa watu, ni waongo, ni mafundi wa kuwatengenezea uongo, kuwapandikizia uongo watu, wahuni wakubwa hawa.
Kwa hiyo unapojiita salafi uchwara, maana yake pia bado hatuwapi haki yao.
Una sahihi sahihi kabisa,
Haki yao ni mawahabi tu, kwa sababu wao ambao wanawafuata mashehe wao ndio wale ambao wao walielezea unajidia na uwahabi tu.
sah, naam, tabia sahihi.
Kwa hiyo sasa kwa namna yote
Sasa sikiliza, unajua usalafi ulikujaje? Mwamba anaweka wazi, yes, ndo alikakaa humo, anapajua sahibu dari adra min ghairi, mwenye nyumba huijua vizuri nyumba yake.
ghairi nyumba yake.
Sikiliza maneno haya.
ونسبوا أنفسهم هذه النسبة، يعني هذه النسبة ليست من وضع الدولة العثمانية ولا من وضع الصوفية،
Taib, anasema na walijinasibishia wao wenyewe hili jina la Uwahabi na Unajidia. Kwa hiyo Uwahabi na Unajidia kwa mujibu wa mwamba huyu anasema si katika maneno ambayo yaliyotengenezwa na watu wa tasawuf wala Daulatul Uthmania. Kwa hiyo kwanza tunafuta hiyo waongo wakubwa. Nyinyi mnaposema kwamba watu wanatengenezea jina hili kwa ajili ya tukejeli, waongo wakubwa, jina hili mmetengeneza wenyewe na kadhalika linawatafuna wenyewe.
Tengeneza Wahabi, mtengeneza wenyewe
Sasa sikiliza, twende sambamba ujue kulihamaje hamaje mpaka kuwa usalafi uchwara.
mpaka kuwa salafi uchwara
Sikiliza, twende sambamba sasa, mwenye nyumba huyo.
وضع الوهابية أنفسهم، هم من سموا أنفسهم وهابية. لما جت الدولة السعودية الثالثة التي أسسها الملك عبد العزيز آل سعود،
Taib, anasema ilipokuja daulatu suudiyati thalitha, kwa maana dola ya kisuudia hii ya tatu sasa, ambao katika ufalme wa daula ya Al Saudi.
ya sasa.
Sikiliza maneno namna yaliyotokea, msikilize mwamba mwenye nyumba ndo kaamua kuivunja sasa nyumba yake, watu waone kilichomo humo ndani. Twende sambamba.
وبدأت تبقى دولة بقى وعندهم احتكاك ومع باقي الدول والكلام ده، فكانت كلمة الوهابية دي أصبحت كلمة سيئة السمعة للغاية.
Taib, anasema baada ya hapo sasa walipochukua dola waliua watu wengi sana, mashekhe wengi sana waliwaua, wakafanya matendo machafu machafu mengi sana, wakadhulumu mali za watu, wakawaibia watu, wakawatapeli watu, wakawadhulumu watu. Ni matendo yamefanyika katika genge hili la uwahabia katika hali za namna hiyo. Huyu ni mwenye nyumba anaichoma nyumba yake, watu waone kilichomo ndani ni nini.
Mwenye nyumba huyo, nyumba yake
Dhahiri shahiri kabisa. Salafi uchwara, Wahabi mstaafu sasa anamwaga siri zilizokuwa ndani ya huo usalafi uchwara.
Usalafi uchwara.
والعالم الإسلامي غير قابل لكلمة الوهابية نتيجة الجرائم الكثيرة التي فعلها هؤلاء الناس. وطبعا في
Anasema na ulimwengu mzima ulifikia mahala akiitwa mtu Wahabi, watu wanamuogopa kutokana na maovu na matendo mabaya na machafu na hatari na mauaji yaliyofanywa na hawa watu katika hali za namna mawahabi hawa.
Hiyo Wahabi.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuwa mtu akiitwa yule Wahabia, watu wanamuogopa, wanajua huu ni muuaji, ni mwizi, jambazi, tapeli na kwa sababu matukio yote yale ya ajabu ajabu yanafanywa katika hali za namna hiyo.
Mtu hatari. Na matukio yote hayo.
Sahibu dari adra min ghairi, mwenye nyumba anajua vizuri nyumba yake. Sasa anasikiliza kinachotokea ni nini.
جزء منها حقيقي هم سطروه بأيديهم، وفي جزء مبالغات، يعني في جزء افتراه عليهم خصومهم، ولكن ده لا
Tayeb, Mwamba anasema na haya ni matukio ambayo yapo dhahiri kabisa, ambayo yanajiri kila siku, kwa kuwa hawa mawahabi wana tabia ya kufanya iftiraa, kwa maana kuwazushia wale ambao wamehtilafiana nao au wagomvi wao. Mawahabi wako hivyo, wana tabia ya kuwazushia wale walioikhtilafiana nao.
Lafiana nao.
Anakuzushia uongo bila uoga, anakuzushia yani anakutengenezea mazingira
Mviringo ya hatari.
ya uovu bila uoga na mazingira yaliyo hatari. Wako hivyo mawahabi. Kwa hiyo ndio maana anasema wamekuwa ni watu wazushi kabisa, kuwazushia wale wagomvi wao.
إن هو في يعني كم غير قليل من المذابح والمجازر، الشنائع والفظاعات التي
Tayeb, anasema na haya ni matukio ambayo yalikuwa dhahiri kabisa. Kuna machinjio mengi sana wamechinja watu hawa wahuni hawa, lakini kadhalika wakawafanyia vitendo vya kishenzi watu na matendo ambayo yasiyopendeza na yanayotisha hawa mawahabi uchwara. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, na lau kama hawa mawahabi wanashika dola, wallahi mtashuhudia mauaji ya ajabu sana. Ili ni genge la wahuni, ni genge la wauaji. Yaani lazima muwe makini katika hali za namna hiyo. Msifikiri kuna dini hapa. Hawa ni wauaji. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Twende.
جرت على أيدي الوهابية وهم أنفسهم سطروها في كتبهم، يعني مش كلام خصومهم، هم نفسهم كتبوا هذه المذابح وهذه الجرائم وسطروها واعترفوا بها.
Na mwamba anasema na haya ambayo anayozungumza sio kwamba anaamua tu kusema, wameandika wao wenyewe mawahabi aka masalafi uchwara katika vitabu vyao.
Wenyewe vitabu vyao.
Fuatilia utapata kujua namna walivyochinja watu, namna walivyoua watu, namna walivyofanya madhara kuwafanyia watu. Haya yote yapo ndani ya vitabu vyao, na sisi tutavisoma hapa, tunavyo sisi ndani hapa, tutavisoma hapa vitabu vyao, mtaogopa nyinyi, mtajua kabisa hili genge na salafu salih ni watu tofauti kabisa.
Vitabu vyao. Viko genge.
Hawa ni wahuni, wamekuwekea nembo ya usalafi ili wakuvutie na wewe uvutike katika hilo, ukihisi wapo katika dini, kumbe wao ni mawahabi wa kawaida na ni wauaji, ni watu hatari sana katika umma na jamii.
Kumbe wao ni mawahabi.
فالكلام ده خلى سمعة الوهابية في العالم الإسلامي سيئة للغاية.
Tayeb. Na hili neno uwahabi ni neno ambalo liliingiza sumu katika mujtama wa kiwahabi. Sasa watu wakawa wakisikia mtu wahabi wanamshtuka, wanamuogopa, lakini wanakaa kwa tahadhari naye. Sikiliza kilichotokea nini sasa, twende sambamba.
فلما جت الدولة السعودية الثالثة كان لابد ان هم يعملوا حاجة يعني يقدموا بها أنفسهم للناس تزيل عنهم هذا الوصف الشنيع المستقبح في عقول الناس.
Anasema baada sasa ya mazingira haya katika daulatul Uthmania, katika daulatu Saudia athalith, katika hali za namna hiyo, hapa sasa wakaanza hawa kuanza kujipendekeza, lakini kadhalika kujifanya kwamba wao ni watu bora, ili kufuta sasa ule uovu ambao wao walikuwa wakiufanya.
Kujipelekeza. Bora. Na
Sikiliza sasa ulaghai sasa na upoda na sahih
wanaanza kutengeneza sasa, yani wanawapumbaza watu kwenye kile ambacho kilichopo mbele yao na kujifanya watu safi sasa.
watu sasa, aywa sahih sahih, twende.
فمن هنا بدأوا يستعملوا كلمة السلفية كبديل للوهابية.
Tayib, hapo sasa ndipo walipoanza kutumia neno usalafi kama mbadala wa neno wahabi.
Salafi. Wahabi baada ya kuwa
Sasa hapa kuna watu sasa wanafungukiwa akili, ala subhanallah. Naamini kuna ndugu zetu kwa sasa wakitutazama katika hawa masalafi uchwara na katika watu wetu wa ahli sunnati wal jamaa, wakitazama hapa ndo wanaanza kufungukiwa, ala. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa salafi, mwamba anasema ya kwamba Kuanzia hapo sasa ndipo wakajiita neno salafi.
Salaf.
Kwa nini?
Maana yake
Badala ya neno wahabi. Maanake ukimwita mtu salafi maana yake ni sawa na wahabi.
Wahabi.
Kwa matendo ni wahabi, kwa akida ni wahabi, kwa mazingira ni wahabi, kwa namna yote atakavyokuwa na matendo yake ni wahabi.
Ni Wahabi. Wahabi.
Ndio maana leo wahabi haoni haya kuleta kumdhalilisha mtu, haoni haya kumtukana mtu, haoni haya kumuua mtu, haoni haya kumtengenezea mipango mtu, kumuingiza matatizoni. Hawaoni haya kwa sababu jina ameweka pa salafi, lakini matendo wahabi.
Wao ni Wahabi. Wahabi.
Unaona jinsi walivyo watu walivyokuwa na hatari kubwa. Twende.
بس خلي بالك من نقطة مهمة، إن كلمة السلفية دي مش هم اللي اخترعوها، هي كلمة موجودة أصلا في كتب التراث، وكان لها معنى محدود ومعنى معين عند العلماء، استعملها كثير من العلماء كابن تيمية وغيره، استعملوا كلمة السلفية.
Anasema na hili neno salafia au salaf ni neno ambalo bila shaka sije akafikiri mtu kwamba wao ndo wamekuja kuligundua. Ni neno lipo lilokuwa walikuwa wakilitumia wanavyuoni wa zamani, akiwemo mmoja katika wanavyuoni wao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah.
Kwa hiyo li neno lilikuwa lipo, sio kwamba eti ndio wameligundua. Ni neno lipo. Ili neno walitumia wanavyuoni mbalimbali katika maana, na lilikuwa lina maana maalum, lilikuwa na maana maalum kabisa.
Maalum.
Twende sambamba.
ولكن الوهابية لما وجدوا إن هذه الكلمة كلمة حسنة وكلمة لها معنى حسن وهي الانتساب إلى السلف، فنسبوا أنفسهم هذه النسبة.
Tayib, anasema lakini hawa masalafi uchwara aka mawahabi walipolibaini hili neno kwa maana ni neno zuri na lina maana nzuri.
Nzuri. Nzuri.
Sasa ilikuwa laghai na kuwapumbaza watu na kuwatoa katika uchafu na ubaya waliokuwa nao, wakachukua hili neno wakajinasibishia wao, kwa sababu hili neno maana yake halisi ni kujinasibisha kule kwa salafu salihi, ndio maana yake halisi.
Kwa wakaanza kulipromo Salafu Saleh.
Sasa wao wakachukua hili neno wakaanza kujiita wao, kujipromo wao kwa neno hilo kwamba salafia, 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 salafia.
Wao wakaanza kujipromo hilo salafia.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuficha ya zile jaraim zao, makosa yao, yani ushenzi wao ambao waliofanyia katika jamii, likaja hili neno kwa ajili ya kuficha yale maovu yao ambayo wao walikuwa wakiyafanya. Yani hii wametumia kama ngao ya kufichia uovu wao unaoendelea katika genge hilo katika mazingira kama haya.
Wako nayo katika
Twende sambamba.
فأصبح دلوقتي عندنا طائفتين من الناس، طائفة من الناس اللي هم الوهابية، اللي هم على عقيدة الوهابية وعلى منهج الوهابية وعلى فكر الوهابية، بيقولوا على نفسهم إحنا اسمنا سلفيين،
Tayib. Anasema kwa hali hiyo sasa wakapatikana watu wa namna mbili. Watu wako, yani kundi la kwanza kuna wale ambao wao wanapita katika njia za kiwahabi, lakini akida yao ni akida za kiwahabi, njia zao ni njia za kiwahabi, mazingira yao na fatua zao ni fatawa za kiwahabi, lakini wanatamka kwa maneno yao ya kwamba sisi ni masalafi.
Kiwahabi za kiwahabi. Za kiwahabi.
Naona ulaghai huo. Sahibu dari adra min ghairi, mwenye nyumba anaijua vema nyumba yake.
Ghairi. Anaijua vizuri.
Kwa hiyo anaweka wazi ya kwamba usalafi uchwara ndio ule ule uwahabi, lakini sasa wametamka ili neno usalafia kwa nini?
Wahabi.
Lakini njia zao zote ni njia zile zile za kiwahabi.
Kiwahabi.
Shtuka ndugu yangu, ulipo sipo, ni hatari sana, inakuja katika mazingira kama haya. Tumalize hapo, maana nataka isiwe ndefu hii.
وهم مش سلفيين ولا حاجة، هم وهابية على عقيدة الوهابية. وفي
Anasema na hawa si masalafi kabisa, wao ni mawahabi na njia zao ni njia za kiwahabi na akida yao ni akida ya kiwahabi.
Kiwahabi
Kwa hiyo akida ya mawahabi na akida ya masalafi ni akida mbili tofauti.
ni akida mbili tofauti.
Usidanganyike na mtu kujiita, yaani kujiita jina, kujiita mtu yote anaweza kujiita tu, lakini yale matendo yanayokwenda katika hicho alichojiitia ni kweli yanafanana na kile alichojiitia kwacho?
Kujiita yote anaweza kajiita tu na asiwe.
Kwa ni hatari. Ni wangapi tunaona mtu anaweza kuwa jambazi afu anajiita askari?
Wengi tu
Sasa ndio walivyo hao mawahabi. Ni sawa sawa na hivi kwamba yeye ni wahabi, matendo yake yote ya kiwahabi ya ajabu ajabu, alafu anajiita salafi.
ajiita salaf.
Ndio haya masalafi uchwara yaliyojazana duniani. Twende sambamba tumalize hapo Sheikh.
ناس تانيين، الناس دول مش على عقيدة الوهابية، الناس دول متبعين لمذهب السلف الصالح رحمة الله عليهم وبركاته. وأغلب الناس اللي هم على منهج السلف هؤلاء لا يقولون على أنفسهم أنهم سلفيون، لا يسمون.
Taib. Anasema lakini kuna wale ambao ni masalafi wa kweli. Kwanza umkute hata siku moja salafi wa kweli yeye anajiita mimi ni salafi, ukute hata siku moja.
Salaf.
Mwamba huyo anasema, bali utamuona huyu mtu yeye anachofanya anafata zile njia za salafu saleh bila kujiita.
Salaf saleh.
Kwa hiyo huyu bwana anatupa x-ray ya kufahamu makundi mawili. Kundi la kwanza, ukimtaka kumjua kwamba huyu ni Wahabi anayelaghai watu kwamba yeye ni salafi, ni pale anapojiita mimi ni.
Yule anayejiita salaf.
Ukishajiita tu wewe ni salafi, tayari kwa mujibu wa x-ray ya mwamba aliokuwa ndani ya usalafi uchwara wenyewe, anabaini, anasema sasa huyu ni katika mtu aliye katika manhaji ya Muhammad Abdul Wahabi, aqida ya Muhammad Abdul Wahabi, njia za Muhammad Abdul Wahabi, na wala hapiti kabisa katika njia za salafu salih.
Wahabi.
Lakini mtu wa pili ni yule ambaye yeye anafuata zile njia za salafu salih bila ya kujiita, hajiiti, hana jina kusema mimi ni salafu, mimi hayuko hivyo, bali yeye utamuona tu anapita katika zile njia za salafu salih.
Na haji.
Na mara nyingi mtu wa namna hii utamuona hana khiana ya ilmu. Mawahabi masalafu uchwara wana khiana ya ilmu. Anaweza akaliona jambo shekhe, jambo hilo lina ikhtilafu za wana wa vioni, na hilo neno jambo ambalo lina ikhtilafu la wana wa vioni, yeye anakusomea kauli moja tu, alafu anakuambia hii ndo haki, hii ndo haki, hii ndo haki.
Moja tu.
Wahuni wakubwa hawa.
Ni hatari sana.
Tena wakati anajua kabisa, au kuna njia zaidi ya tatu. Kwa hiyo njia za wale waliokhtilafiana naye anaita shubuhatu almukhalifin, anaita ni shubha. Yani wanawavyoni na ulamaa katika jambo ambalo wamekhtalifiana, ile kauli yao wao wanaotaka wao ndo haki.
Wao wanaita shughuli.
Hizi kauli za wanavyoni wengine wanaziita shubuhati almukhalifin, ni shubha za watu za waliokhalifu, walioacha dini. Ona walivyokuwa wahuni hao.
Hatari sana.
Sasa ukitaka kujua hawa ni mawahabi, ndio wako hivyo. Anajiita salaf, lakini yeye katika kauli za wale salafu salih anashika kauli moja tena inayokwenda sambamba na uhuni wake. Akishashika hiyo kauli moja, hizi kauli zingine anaita shubha. Tatizo kubwa hili.
Na hapa shekhe, mimi ningependa kwamba wanatufuatilia wabaki na x-ray hii, kwa maana x-ray ambayo itakayowapa kujua salafu salehe ni yupi na salafi uchwara kwa maana wahabi ni yupi, hasa tu utakapopata kubaini kwamba anajiita yeye ni salafi uchwara, maana tujua kwamba huyu ni wahabi tu.
Sah. Sahih. Sahih. Uchwara. Sahih ni yupi? Sahih. Tayib. Wa kawaida. Ukishasikia tu salafia, basi jua kabisa moja, toa hilo neno salafia, weka wahabia.
Mimi si ni wahabi tu. Salafia weka wahabi.
Toa neno kujinasibisha kule kwa salafu salih, weka kujinasibisha kwa Muhammad Abdul Wahhab.
Abdul Wahabi.
Huo ndo ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Na hapa tutagonga nondo, upupu utaendelea kuwasha duniani huko mpaka mtakoma.
Yani kwa kweli kabisa nondo hapa ndio nyumbani kwake, manake ukiona nondo ujue nyundo ipo karibu, kugongelea kuko pale pale. Na kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba kuwa tayari kwamba kufanya hii x-ray hii ikutoshe kujua kwamba hili genge hili la kisalafi uchwara au aka mawahabi ni genge ambalo ni rahisi sana kuwabaini. Kwanza kabisa akiwa kitu ajui atasema uongo.
Uongo.
Lakini x-ray ya pili ukishajiita mimi ni salafi, baini kwamba huyu ni wahabi wa kawaida, lakini pia mimi hausiani kabisa na sunna wala salafi, haumtambui yeye, unaomtambua ni uwahabi katika hali ya kawaida.
Wahabi wa kawaida hahusiani kabisa na sunna kabisa, ni uwahabi. Sawa.
Kwa hivyo mimi nikwambie kwamba kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni kinakwenda vizuri kabisa.
Na mimi ningeomba al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan tuishie hapa.
Ya Allah.
Hapa mbele ni patamu sana, lakini tuishie hapa kwa sababu ya klipu isiwe ndefu na tuna majukumu fulani tunataka tukimbie mahali
Katika majukumu ambayo tuko nayo na clip yetu hii tumekuacha katika x-ray hii. Chukua x-ray hii ikupe ufumbuzi na ikupe nafasi ya wewe kujitafakari na kupata njia fasaha zaidi katika masala haya. Ikiwezekana iwe ni fursa pekee ya kufanya wewe uachane na genge hili la usalafi uchwara aka uwahabi, ili uende katika sunna ya kweli kabisa, wafuate salafu saleh wa kweli, ili kuendelea kuvuna kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi langu sina la ziada kukwambia, tutaendelea katika episode ya pili baada ya kumtazama mambo huyu katika episode hii ya kwanza. Hapo mbele ni patamu, ni pazuri mno, ambapo Unapaswa kuendelea kwa nasi ili kupata na kujua ile ambalo yanaendelea hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sana.
Tutaendelea vipindi vijavyo, bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.